Price ya wakulima. Sasa tumekubaliana 53 shillings, 50 inaenda kwa mkulima, 3 shillings au watu wengine wote wagawane. Transporter sijui nani, sijui nani, sijui nani, mgawane 3 shillings. 50 shillings iende kwa mkulima kwa sababu ndiye mwenye maziwa. Bila mtu kuamka mapema kwenda kukamua maziwa, hii watu yote si watapotea. So ile kitu mimi nataka sasa tukubaliane na nyinyi wakulima, na nataka mnisikize kwa makini. Tunataka kuweka reform kwa mambo ya maziwa. Tunataka mkulima awe na usemi zaidi kwa mambo ya kilimo ya maziwa. We want to bring farmers to the center of matters management of milk production, milk processing, and even the cooperatives that work on the milking, on the dairy sector. Vile wakulima wanasimamia factories yao ya KTDA, vile wakulima wanasimamia cooperatives yao ya kahawa, pia hii factories yetu ya maziwa tunataka wakulima wawe na komiti ya kusimamia, ndio mambo yao ikue sawa sawa. Nyinyi mnanielewa? So tunataka wakulima wakuwe central to the management ya mambo yetu ya maziwa, ndio wakulima wenyewe wajue hii pesa ambaye na maziwa yetu inaenda wapi, inafanya nini, na tunaweza kufanya namna gani, ili wakulima watusaidie kuchangia mawazo yao kuhakikisha ya kwamba faida ile inapatikana kwa mambo ya kilimo ya maziwa ifikie wakulima kwa kiasi kikubwa. Saa hizi maziwa kweli tunauza 50 shillings ama hiyo 53, lakini maziwa ile ya packet ya nini inauzwa pale kwa nini ni shilingi 120. Sasa kati ya 50 na 120 hapa katikati iko Kiswahili, tunataka tuchunguze hii hapa, na mimi nataka wakulima wakuje ndio tusaidiane hiyo kazi, ama namna gani? Si maziwa ndio yenu? Kwani nyinyi hamutaki kujua kati ya 50 na 120 nini iko hapo katikati? So ndio mimi nataka wakulima wakuje hapo ndio tuangalie pamoja. Kama kuna Kiswahili, tuko na watu wengi wanaelewa Kiswahili. Kama kuna Kiingereza, wakulima ni wengi wanaelewa Kiingereza. Ndio tujue what we can do together. So nataka tuelewane hivyo kwa mambo hayo ya muhimu, kwa sababu nataka tuhakikishe ya kwamba mapato inafikia watu wengi Kenya. Ya pili, mbali na kilimo, hawa viongozi wetu wameongea maneno mengi. Kakomwa ng'alekab barabarosiek, kakomwa ng'alekab beek, kakomwa ng'alek chun tugul. Ko kamwoe ng'alechoto kokas. Lakini ane ko kikeng'alal kot ko kikekoshine kele. Amu kalen atebe eng yo alechi angonyo ngiakemwa ng'alechu kot ketar kiketet kele barabaret keteche kole kiyoe ni kotep kole. Kole acha. Kole ngot ko makimwa kolen bichu in. Ngokany kochilil chito neo akakoit akatomwoitoi ng'alek. So kikeng'alale ng'alechoto tugul. Mamoche abarkan ng'al eng yu. Maunot? Kikeng'alale ak viongozi ichu ng'alekwak chebo barabarosiek chebo kokwoni ak komasita ni tugul ni ak chun alak tugul. So chakomwoe eng yu chakokas ko kikemwa, kikonyo komwoiwo kot ko kiakas. Nguno mongen as ale awalu eng yu anan awalu eng yu. So angen tuguk chekiyoe. Maunoto? Ngalen kikolechok nebo gaa komosoru aitu amaobwa. So mosich wasiwasi. Ile matatizo ambayo tumekuwa nayo ni kwa sababu ya mambo ya kiuchumi ya Kenya na ya kimataifa. Kwa miaka miwili tulikuwa tunapanga panga hii maneno ya uchumi ikae sawa sawa. Sasa nafikiri kwa kiasi kikubwa tumedhibiti uchumi wa Kenya, na ndio sababu the last 2 weeks Tumelipa contractors shilingi bilioni 60 Kenya mzima, kwa sababu macontractors wengi walikuwa wametoka barabarani kwa sababu ya kukosa pesa, kwa sababu uchumi yetu ilikuwa kidogo hafifu. Lakini sasa from next week tumelipa contractors wetu, mtaona tarudi kazini, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya inaendelea kwa kasi. Vile vile mambo ya masoko, vile mmesikia viongozi wenu wamesema hapa Elgeyo Marakwet, nimeona katika report niko nayo, soko ni karibu 10, pengine inaweza kufika 12 tutajenga hapa. 5 tayari zimeanza, zile zingine zitafuata. Maneno ya stima vile mtu mmoja hapa amesema, tuko na program ile tulianza ya milioni 750 to connect, vile viongozi hawa wamesema connect 10,000 households hapa Elgeyo Marakwet, na hiyo kazi tunataka ikamilike kabla ya Novemba. Hiyo kazi yote inaendelea hapa, na hao wabunge wanajua. Ile amri nimetoa ni kwamba tutawaongezea katika mipango yetu. Tuko na Africa Development Bank, tutaongeza milioni 600 ya Elgeyo Marakwet hii baadaye mwaka huu, ndio tusongeshe households ambayo itapata stima ifike households 17,000. Ndio tu namna hiyo namna hiyo, every year tutakuwa tunaongeza ndio tufikishe stima kila sehemu. Nasikizeni, stima hii tunasukuma ifike mashinani, sio tu manyumba yenu. Tunataka pia itusaidie kwa ajira ya vijana wetu, kwa sababu tumekubaliana na hawa wabunge wote, kila ward kuwe na ICT hub, ili stima ikue hapo, tuwe na mtandao hapo. Wakati sasa tunasukuma stima, mtakuwa mnaona iko laini tatu ya stima juu na iko ingine kidogo hapo chini. Hiyo moja ni ya internet, tumeweka fiber optic. Sasa tunataka kufikisha kila mahali, ndio tuwe na internet, tuwe na mtandao katika kila ward, ndio tupate vijana 200 300 waweze kufanya kazi katika ile inaitwa digital jobs. Hiyo program saizi kila mjumbe ako na pesa kupitia CDF ya kujenga ICT hub, kama ile mmesikia mjumbe wenu huyu Kimaiyo akisema hapa Chepkorio tumeweka ICT hub hapo. Hiyo sisi tunajenga, yeye atapangana na hao watu wengine tujenge zile nyingine za wards, ili vijana wetu hawa pale kwa mtandao waweze kutumia mtandao kwa ajira. Mtandao isiwe tu ni mahali ya matusi, kutukanana na vitu ambaye haina maana. Ile mtandao itumike kuweka pesa kwa mifuko ya hawa vijana wetu, kwa sababu tumetumia pesa nyingi kuwasomesha, tumetumia pesa nyingi kwa training kama ni TVET na zile zingine zote, na tutaendelea katika investment ya masomo, kwa sababu mimi ninaamini na nimesema ya kwamba the most central, the most important, the most critical resource we have as a country, the most important asset that we have as a country is our human resource. Utendakazi ya wananchi wa taifa letu la Kenya. That is the greatest resource we have. Na ndio sababu tunatumia bilioni 650 kila mwaka kwa masomo ya watoto wetu. Ndio sababu nimeajiri walimu 76,000 wapya. Ndio sababu tumeweka funding model ambaye inahakikisha ya kwamba watoto wa kutoka jamii maskini wanapata basari 90-95% wakienda TVET ama university. Na ndio sababu tunaweka infrastructure ya mashule yetu Tumejenga madarasa 17,000 ya kusaidia katika hii transition ya CBC. Na vile vile saa hizi tuko na partnership na World Bank, 1600 laboratories katika zile mashule ambazo hazina laboratories. We are investing in education because education is what sharpens our human capital, the most important asset that we have as a nation. And that is the reason why we are deploying resources in our TVETs, in our universities, because we want to make sure that we harness the potential that exists in our human resource. And we must give all our children the best opportunity to be the best they can be. Every child, formal education, technical education, the creative industry, arts and sports, we must give our children the best array and buffet of what they can be. Those who are good in academics, others are good in sports, others are good in creative economy, others are good in arts. We must, as a nation, and my administration is going to make sure that our children get the best. And we must support them. And teachers, instructors, and the managers of our education must make sure that every child in every school, TVET, or college, or university, get the best opportunity. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. We must protect our children from those ones. But we must give all our children the best opportunity to be what they can be. So mambo haya yote ni ya muhimu. Nimeyasikiza vile viongozi wamesema hapa. Mimi na wao ni timu moja, na tutapanga hiyo maneno yote na tuyatekeleza. Naona kuna watu wako na wasiwasi. Wale wanasema oh, hiyo amesema ni uongo, hiyo amesema. Mimi nataka niwaeleze hawa watu wanaosema ati yale tunasema haitafanyika, tutawaaibisha in a very short while, tutawashangaza kwa sababu hii maneno yote we are going to make sure that we acquit ourselves of every commitment we have made. Na mimi si wazimu, I know what I'm doing. So hii maneno yote tutapangana namna hiyo. So mimi nataka niwashukuru sana. Kwa sababu nimekuja kwa maombi ya kanisa hapa, na mmejenga kanisa mzuri ndogo ya kijiji Nazareth, hiyo mzuri. Sasa imesemekana kuna kazi kidogo kidogo imebaki hapo. Nitapangana na hawa kabla sijaondoka, tumalize hiyo kazi imebaki na nini na nini. Sitaki kutangaza hapa, kuna watu wengi wenye wako na wivu na manabii wa so Bishop na huyu mtu wangu bwana assistant chief, hiyo kanisa yenu nitamalizia nyinyi ile mahali imebaki, sijui nyumba ya pastor na hiyo maunoto kosia aro kiy nekaai eng yu ko nekong'et kidogo komami Kipchumba ak bichu Arap Rotich obwa nyotar nekong'et eng yo kidogo bas kotestai kanisa maunoto ko chun alak chun komwa kole meche ketech ko siopangan siomwoiwo ngomamuch ait komayoku ngalen atinye biik chechang. Atinye deputy president eng yo, atinye biik chechang cheimuchi nyokwai kasit noto.
So tutafanya hiyo pamoja. Ng'alek chekomwa chebo KMTC eng yu ko chebo iman. Kararan ketech KMTC. Ko si acheng'wok chepkondok kidogo wikino ayoku kimaiyoini nyotou otech. Maunoto otau otech KMTC eng yo. Maneno ya SHA. I must congratulate the leadership of Elgeyo Marakwet County. I must congratulate the leadership of Governor Rotich, the governor of Elgeyo Marakwet. Hii Elgeyo Marakwet katika.